Baada ya kutokea msiba huu nilipigiwa simu na mwenyekiti wa Yanga akaniambia mimi niko safari nje ya nchi, lakini naomba ulizie siku ya maziko mtujulishe ratiba, nitatuma mwakilishi. Kwa bahati nzuri amemtuma mdogo wangu pia ambaye ni makamu mwenyekiti. Sasa kwa kuwa ratiba haikutoa nafasi ya wao kuzungumza, naomba mliojumuika hapa mrizie katika nafasi yangu mimi kwa uchache nimpe na yeye aseme machache. Lakini kabla sijampa yeye nafasi ya kusema, mtu wa kwanza kuzungumza ambaye aliwakilisha chama cha madaktari wa michezo Dr. Mngazija, kwa bahati mbaya sana hakujitambulisha. Yeye ni daktari wa timu ya Yanga, na niwaambie kwa ushuhuda wangu mimi nimemfahamu marehemu kupitia kwa Dr. Mngazija ambaye mimi ni rafiki yangu sana. Sasa makamu mwenyekiti, usiende ukamhukumu kwa sababu ni rafiki yangu. Karibu sana.
Habari za mchana jamani. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Mwenyekiti, hatutamhukumu Dr. Mngazija sababu hata akiwa uwanjani kuonesha ni kwa namna gani madaktari hawa wanaweka utu mbele, huwa hawaangalii mchezaji gani amepata injury au wa timu gani, huwa wanawahi kwenda uwanjani kwa ajili ya kutoa huduma ya kwanza, na ndio wenzetu madaktari Mungu alivyowajalia. Na ndio maana Patrick ameeleza, kwa kweli tumeguswa sana. Lakini kwa niaba ya uongozi wa Young Africans Sports Club pamoja na wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga, tumeupokea msiba huu kwa uzito wake na tumeguswa kweli kweli. Ni msiba mzito, ni msiba mzito kwa jamii nzima ya wanamichezo, na sisi Yanga tunaungana na familia ya marehemu Yassin Justin Bakari Gembe, lakini pia tunaungana na familia yake nyingine ya Simba kuwapa pole sana, tukiwataka na kuwaomba Mungu awape subra. Tuendelee kumwombea ndugu yetu huko aendako, na tusimsahau katika dua, sala na maombi yetu. Mungu ampe pumziko la milele. Msiba mzito sana. Poleni sana wafio.
Sawa, tunashukuru sana kwa kupata salamu za pole, na naomba utufikishie ujumbe wetu kwa mwenyekiti wa klabu yenu kwamba tumepokea salamu za pole na tunashukuru sana kwa uwakilishi, na ni kielelezo cha mahusiano mema katika michezo.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.